Dunia imeharibika. Hey, guys, yani naomba kama wewe ni mzazi, ipo siku utakuja kuwa mzazi, una mpango wa kuwa mzazi, una watoto, hii story isikupite na usiichukulie story. This is true story. Naomba we take it very serious. Okay. So kuna taifa moja, sitotaja taifa kwa sababu last time nilitaja nchi, watu kwenye hiyo nchi wakaja kwenye my comment section wakaanza kublog pale, so sitotaja nchi leo, lakini just know this is true story. Yani I'm so shocked. Hii story imenitia hasira sana, so mnivumilie. So kuna huyu kijana ambaye yeye na mdogo wake walizaliwa tumbo moja na wazazi wa moja, lakini walikuwa na maisha ya kawaida. Yeye na mdogo wake walisoma. Huyu kaka mtu alifanikiwa kufaulu. Walikuwa wanaishi countryside. Nikisema countryside na maisha vijijini. Walivyofanikiwa kufaulu, akatoka kule kijijini akaja kuishi mjini. Yes. Huku mjini akapambana, akapata nyumba, akapata usafiri, akaoa mwanamke. Ya ilikuwa ni maisha ya furaha kwamba kuona mtoto wao amekuwa successful. Basi yule kijana kwa upendo akawaambia wazazi wake kwamba kwa kuwa nimefanikiwa, mimi naomba nikae na mdogo wangu. Yes, mdogo wangu nimsaidie vile ninavyoweza. Wale wazazi wakafurahi, wakasema kama umeamua kumchukua mdogo wako ili umsaidie, tunashukuru, naomba umchukue. Akamchukua mdogo wake akaishi naye mjini. Kwa hiyo katika kuishi naye akamsomesha, akampenda, hamna kitu ambacho hajawahi kumnunulia mdogo wake. Unajua kwenye mataifa mengine madaladala sio common, unaelewa eh? Kwa hiyo alimnunulia hadi gari la kwenda nalo chuo, ili mradi mdogo wake asitoke kwenye reli, yani awe very successful kama yeye alivyokuwa successful. Mungu si Asumani, yule mdogo mtu akafanikiwa pia, unaelewa eh? Akasoma vizuri, akapata kazi, lakini still alikuwa anaishi kwa kaka yake. Kaka mtu naye akabarikiwa mtoto. Alivyobarikiwa mtoto, akapata mtoto wa kiume eh. Basi yule kaka mkubwa na mke wake wakafanikiwa kupata mtoto wa kiume. Furaha ilikuwa ni kubwa sana kwamba wana mtoto na nini na nini, bila kujua kuna nyoka mkubwa ndani ya familia yao. Nikisema nyoka simaanishi nyoka mdudu, namaanisha yani mtu mbaya katika familia yao. Basi siku zikaenda, yule mtoto akakua. Yule mtoto alivyokuwa, huyu kijana mdogo huyu ambaye alisaidiwa na kaka yake akatolewa kijijini akaja mjini, aliishi nao pale kila siku na alikuwa na mafanikio yake kupitia kaka yake. Kumbe ni mshenzi wa mwisho. Huyu kijana mdogo ambaye nitamwita ba mdogo alikuwa ana mambo ya kishetani. Nikisema ya kishetani utanielewa. So katika yule mtoto alivyokuwa anakuwa, anajua familia yake kuna baba, baba mdogo na mama, unaelewa eh? Kwa hiyo mtoto alikuwa free, anawapenda wote na nini na nini. Kwa hiyo huyu ba mdogo akatake opportunity ya kumragai yule mtoto wa kiume ili amuingilie kinyume na maumbile. You heard me right? Okay. Kwa hiyo yule ba mdogo akamlagai huyu mtoto wa kaka yake kwamba mimi nakupenda, mimi unaniona mpaka sasa hivi sijaoa kwa sababu mimi nakupenda wewe, nakuhitaji wewe, nataka niwe na wewe, unaelewa? Yule mtoto kwa kuhofu akawa anasema mimi siwezi kufanya hivyo vitendo, yani siwezi. Kwa nini wenu unalazimisha? Akaambia ukikataa nitamuua babako, nitamuua mamako, nitakuua na wewe mwenyewe na mimi nitaondoka. Yule mtoto kwa kuhofia kwamba wazazi wake watauliwa na yeye atauliwa, akakubali kufanya hivyo vitendo na yule babake mdogo. Kwa hiyo ikawa ni tabia yake yule babake mdogo kumfanyia yule mtoto wa kaka yake bila wazazi kujua. Wazazi, Kabla sijaendelea, naombeni muwe karibu sana na watoto wenu, awe wa kike awe wa kiume. Make sure mtoto wako ndo rafiki yako, yani kuwa naye karibu, ili chochote kinachotokea hata kama sio kibaya ukijue. Hawa wazazi walikuwa hawapo karibu na mtoto wao, ndo maana mtoto akaweza kulaghaiwa hivyo. Siku zikaenda, yule baba mdogo akaoa. Yule mtoto wa kiume akamwambia, wewe uliniambia huoi kwa sababu unanipenda mimi, mbona sasa hivi tena unaoa? Yule baba mdogo akamlaghai tena kwamba no, naoa tu kwa sababu baba yako ambaye ndo kaka yake ananilazimisha sana nioe, lakini mimi simpendi huyu mwanamke na kupenda wewe. Kwa hiyo mtoto akatengenezewa mazingira kwamba kile kitu kinachofanyika ni normal life, na siku hizi dunia imeharibika, ina support hayo mambo, unaelewa eh? Okay, mtoto alikuwa na simu, mtoto mdogo ana simu, mtoto anaangalia kwa kwenye mitandao, kwa hiyo anaona labda ni kitu cha kawaida, unaelewa eh? Bila kuambia watu, muda wote huu hakumwambia babake wala mama yake. Yule ba mdogo akaoa akaondoka pale nyumbani. Kwa hiyo yule mtoto akaona kama ba mdogo ameondoka, labda sasa hivi sitofanya hivi vitendo, lakini wapi? Akawa anapigia simu wazazi wake, anawambia namuomba mtoto wenu leo aje huku kwangu, namuomba mtoto wenu aje acheze na mtoto wangu, sijui nini. Kwa hiyo wale ambaye kakake na mke wake wakawa wanaona okay, sawa, atakuja. Kumbe yule mtoto akienda kule anafanyiwa vitu vibaya kipindi mke wake hayupo nyumbani. Sijui hapo kama unanielewa. Ikafika hatua yule ba mdogo akawa anamnunulia zawadi yule mtoto, ambaye zawadi zenyewe sio hata ni zawadi, ni nguo za ndani za kike. Yule ba mdogo alikuwa anamnunulia yule mtoto wa kiume nguo za ndani za kike, kuanzia underwear mpaka bras. Kwa hiyo anamwambia ukija nyumbani kwangu naomba uzivae hizi nguo. Kwa hiyo yule mtoto anazivaa zile nguo kwa ndani, kwa juu anavaa nguo zake za kawaida. Akifika kule kazi ni moja. Yule mtoto aliharibiwa sana. Sasa ikafika hatua akawa anapenda kuvaa zile nguo za ndani. Siku moja katika kila nguo anazovaa zikawa zinaharibika kwa sababu ya uchafu. Nahisi mmenielewa, nyinyi ni watu wazima. Kwa hiyo uchafu ukitoka, yule mtoto anatupa zile nguo alizonunuliwa za ndani alizonunuliwa na baba yake mdogo. Sasa siku hiyo baba yake mdogo akamwambia, ukija nyumbani kwangu uvae nguo yani hizo, usivae nguo zingine zozote. Akawa anampa hela ama zawadi. Hawa ndugu ndugu wanaowapa watoto wenu zawadi, afu mnawapeleka majumbani kwao, kwani careful jamani. Haya, yule mtoto ikafika tu anaiba nguo za ndani za mama yake ili avae akienda kwa babake mdogo, apewe hela, apewe zawadi, apewe simu mpya, apewe nini, unaelewa? Sasa yule mama mtu akawa anawaza, mbona mimi kila nikinunua nguo za ndani au hata nikivaa nguo za ndani sizioni, zinapotea. Mume wake akawa anamwambia, wewe, hatuna mtoto wa kike. Kwa hiyo ningekuwa na mtoto wa kike ningesema kwamba labda mwanao ndo kachukua. Angalia tu vizuri huko chumbani. Yule mama akaona lasha, mi sio chizi, kwa sababu kila nguo zangu za ndani nikinunua zinapotea. Ah, Mungu si Asumani jamani. Siku hiyo yule mama alikuwa hajisikii kabisa kwenda kazini. Akasema leo ngoja nisiende kazini, nikae nyumbani nifanye usafi nyumba yangu yote, kila kona ya nyumba yangu. Okay, yule mama akaanza usafi, kafanya usafi nyumba yake yote. Akasema ngoja nimfanyie na mtoto wangu usafi, sijafanya siku nyingi usafi. Kuingia chumbani kwa mtoto wake kufanya usafi, anakuta nguo za ndani zenye uchafu, na miongoni mwa zile nguo za ndani ikiwemo na zile nguo za ndani zake ambazo zilikuwa zinapotea. Yule mama ikamclick, kwa sababu sio kitu cha kawaida na ni mtoto wako wa kiume, alafu unakuta uchafu kama vile. Ikabidi akusanye zile nguo za ndani aje kumuonyesha mumewe, ili mtoto wake akitoka kwa babake mdogo amuulize what's really going on. Basi Kumwonyesha yule baba. Yule baba akamwambia, mke wangu, tumsubiri mtoto, mtoto akija atatueleza. Mtoto kweli wakampigia simu arudi, akarudi, wakamkalisha chini, wakamwambia, mwanangu, sisi ni wazazi wako, tunakupenda, hakuna kitu ambacho umewahi kukosa, naomba utuambie hichi tunachokiona hapa mbele ni nini? Yule mtoto ndo kufunguka kwamba baba yake mdogo ndo anamfanyia hivyo vitendo, na alimwambia siku nikisikia umesema kwa wazazi wako na wapiga bastola na waua wote. Na ni kweli huyo baba mdogo alikuwa anamiliki bastola. Kwa yule mtoto ile hofu ya kuona wazazi wangu watakufa ndo ikampelekea ashawishike. Wale wazazi walichanganyikiwa. Yule baba naye alikuwa anamiliki bastola. Kwa wakamwambia, mwanangu, kama ni bastola na mimi ninayo, ungesema yani tungeuana, it's okay, kuliko kumwacha kuharibu for all these years. Yule mtoto akawa tu analia. Yule baba akachukua bastola kwenda kwa mdogo wake. Kufika kwa mdogo wake, bahati nzuri hakumkuta, alimkuta mke wa mdogo wake pamoja na mtoto wao, mtoto wa mdogo wake. Akamwambia, nyinyi haiwahusu hichi kitu, nimekuja hapa kumuua mdogo wangu kwa kitendo alichonifanyia. Kwa hiyo akamwadisia yule mke wake kwamba mumewe alivyomfanya mtoto wake. Yule mke hakuamini, lakini ndo ukweli ambao una maumivu. Hivi ninavyokuambia, yule baba mdogo amefungwa kifungo cha maisha, lakini yule mtoto wa kiume bado anahudhuria therapist nini ili kuwekwa sawa, harudi kwenye wanaume wake. Wazazi, wazazi, tuwe karibu na watoto wetu. Usiamini ndugu yoyote, ndugu wabaya jamani, marafiki ndo usisikie. Wewe mzazi unampeleka tu mtoto kwa ndugu, please stop. Kaa na watoto wako, it's okay, pambana nao mwenyewe, usimwamini mtu.